Afu cha kwanza ni jambo, maana siwezi kusema jambo la, unajua kwanza cha kwanza alijua kuna kitu kimoja ambacho kinachokosa sana hivi vilabu. Ndio mpaka sasa hivi wanakosa viwanja. Mfano muona kama KMC. KMC ni timu ya manispaa. Manispaa, yani jiji ndio timu yao.
Ndio timu yao.
Kwa hiyo jiji umeamua kujenga uwanja wao ambao lazima KMC afanyaje? Utumie. Kwa timu ikiwa haipo, yani uwanja utatumika ni uwanja wa jiji la Kinondoni. Maana yake kama kuna mapato pale ambayo yanaingia, mpaka unajua kuna maframe pale.
Ndio.
Kama unavyoona viwanja vya CCM ndio uwanja ule wa KMC unavyouona wewe.
Ndio.
Ni wa jiji. Kwa hiyo kuna mapato pale, kuna maframe pale, kuna nini. Kwa hata kama mfano timu imekufa, bado uwanja wao utaingizia, yani utawarudishia nini? Hela yao. Sasa ubawa hivi vilabu vyetu Simba na Yanga. Okay, Azam. Azam ni timu ya Yusufu, yaani Bakhresa mwenyewe ndio timu yake. Nani Bakhresa? Ndio maana kile alichokifanya ni chake yeye, amewekeza kwake yeye. Maana hataweza kutokea mtu kwamba ondoka hapa. Hataweza. Labda yeye ndio amue tu bana, mimi kwanza leo uwanja huu naweka mchezo wa ng'ombe, shughuli imeisha. Yaani maamuzi yake yeye. Lakini Simba na Yanga ni timu za watu. Shamba mzuri. Yaani sio timu ya GSM wala sio timu ya Mo. Kwa ni ngumu sehemu ambayo si yako kufanya uwekezaji mkubwa. Labda timu yenyewe ifanye ijiweze. Kwa hapo kinachotakiwa hivi vilabu ili vijenge viwanja ni kuhakikisha kwamba wanajenga njia, klabu kama klabu yenyewe inakuwa na income kubwa. Ushafahamu mzuri, yani kama Yanga ina uwezo wa kuingiza zingine bilioni 200. Ushafahamu mzuri eh? Ushafahamu mzuri? Labda kwa mwaka labda zingine bilioni 50 mpaka 60 kwa mwaka inaingiza. Alafu ukitoa matumizi zingine inabaki bilioni 30. Klabu kama klabu. Ndio maana Yanga ukiangalia wajitahidi sana kwenye mfumo wa kadi hizi usajili wanachama, kwa sababu wanataka ni klabu kama klabu yenyewe ndio iwe inajiweza. Kwa klabu kijiweza yenyewe maana yake ni rahisi hata kumfuata mtu bana, nataka nitengeneze kitu fulani. Yaani klabu yani inajieleza yenyewe, sio mtu. Bwana nataka yani sisi kama Yanga anataka kujenga, sio GSM au sio engineer au sio Mo. Simba anataka kujenga, ushafahamu mzuri. Wakati huo sasa huyo mtu anayemfuata akaangalie pia income yako, yani hela yangu nitarudishaje? Ndio naona kama unavyoona Arsenal ule uwanja, ule majengo na Imarat. Ndio mpaka unaitwa Imarat. Imarat wameangalia hela tutarudisha vipi? Wameangalia income za Arsenal kana basi tutachukua kila yani mwezi labda tutachukua asilimia fulani na kila wiki asilimia fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku ule uwanja ukafanyaje? Miaka 10 ilipita, maana ilikuwa 2006 mpaka na 16. Ule uwanja nafikiri ilikuwa imemalizika miaka 10 ya nani ya Imarat. Kwa chofanya wao sasa ikabidi waingie kama wadhamini sasa. Sio tena kama shafa mzuri, wameingia kama wadhamini kwa maendeleo kuitwa Emirate uwanja.
Wajenzi.
Kama
Arsenal wanapata hela.
kama wadhamini. Kwa sasa hivi nifanyaje inalipwa. Ushafa mzuri eh. Sasa huku mimi nakuwa naelewa viongozi. Mo pale Simba mpaka sasa hivi. Yaani sio kama ndo mwenye mamlaka kwamba hii Simba ni yake. Ipo kama mwekezaji tu. Kwa ni mpita njia. Kwa hawezi kutoa gharama kubwa akafanya kitu kikubwa ambacho labda hataona naye ani lake inarudi vipi.
Lakini mbona wazee walijenga majengo pale?
Wazee walijenga majengo au alijenga nani? Makui. Alijenga Karume.
Karume, tuseme Karume ndio alitoa. Lakini mbona Karume hajafikiria kwamba mimi nitaongeza income vipi? Lakini leo mpaka leo Yanga wanajisifia kwa wanajengo.
Watakiwa uelewe kwa nini Karume kajenga huko, tusifike huko. Mlango huu mbaya ali. Mlango tukifika huko mtihani sasa hizi. Why Karume kajenga? Hizi timu ukiziangalia hizi timu unazonaje? Ukiambia timu za watu, kwa ninavyojua ni timu za watu kama za mzee nani?
Wago.
Ala. Hizi timu zikiambiwa za watu sio za mzee Magoma, sio za mzee nani? Timu za watu. Hata kama nikwambia timu za watu wakina nani? Wewe safarisha akili. Timu za watu ndio maana watu hawezi, mtu wote hawezi kwenda kufanya uwekezaji mkubwa katika timu za watu. Muda wote unaweza kuambiwa nyuma zigeuka. Muda wote tu kaambiwa nyuma geuka.
Ndio.
Ndio maana mpaka leo hii kuna mambo mpaka leo hii hayakamiliki. Mfano kama kwa Simba mpaka leo hii. Kwa nini hayakamiliki? Timu
Za watu.
za nani ile nzuri?
Za watu.
Na siku zote dunia, yani Afrika ilivyo, kuna asifanye kama hizi nchi zetu hizi, kuna baadhi ya timu ni mwiko kukabidhiwa mtu.
Yaani mtu mmoja ndio kwamba sasa hii timu ndio official done deal. Yanga ni ya GSM, yani ni yake yeye. Shei ni jambo ambalo sio zuri. Sio nzuri kisiasa. Ndio maana unapewa tu nini kwa mdhamini tu. Kama muda wote nao wakikuchoka za kukutibua mwenyewe ukalisaini ya. Jamani, mimi basi. Sio mzuri, lakini sio tena kwamba hii yangu na kwa maana uwezi. Shamba mzuri. Na ukisema kanuni yako, maana pia nao fan base tulipatia ndio iko fan base. Kwa bidi ubaki tu hapo. Kwa hiyo sasa ndio maana nakarudi tena wanachokifanya sasa Yanga wao kujaribu kama klabu yenyewe ijiweze. Ndio maana wanaambia wanachama waje wafanye wajisajili. Shona bwana kwa wingi, wanahitaji kutafuta wadhamini nini. Shona hii klabu ijiweze yenyewe, yani ikijiweza yenyewe klabu, mfano umetoa mishahara yote kila mwisho wa mwezi kwa mwaka mzima bajeti yako labda umetumia bilioni 22, si ndio? Afu ibaki kama bilioni zingine 30. Maana klabu sasa hapo kidogo ishaanza kuwa na nini? Kuwa na income kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kuanza uwanja wa bilioni 20. Ushaona ni rahisi. Lakini ikiwa hauna, maana ni hela ambayo inatoka wapi? Kwa mtu, kwa mdhamini mfukoni. Sasa mdhamini kaja pale yuko udhamini maalum. Sasa nyingine yeye lengo lake anauza jezi. Shamba mzuri. Yeye kasema mimi nitasajilia pia nitatoa na mishahara. Pia akatoa tena bilioni 30 ya kujenga uwanja, mtamtoa damu. Ushamba mzuri. Kwa ndo maana hivi vitabu vinakuwa vinachelewa. Sababu vile vitu sio vitu vya rahisi, ni vitu vya kukaa muda mrefu, kuvipangilia muda mrefu, ni mkakati. Kwa sababu si hawa tunayoona kina Mo wala GSM. Toka leo kuja huko walishindwa kutengeneza viwanja.
Lakini maeneo anayo.
Maeneo yapo ndio, lakini sasa
Yaani Yanga Jangwani pale adondosha yule Bunju.
mimi nina kiwanja hali nacho huko Madale. Nikajenga sasa hiyo nyumba sasa. Hala.
Hapo ndio kazi.
Mwisho siku utaweka pale padogo, uchukue familia yako mchele pale padogo tena. Timu kule timu huku. Timu mama timu baba. Wewe baki. Shaka sio kuwa na kitu. Kile kitu kikifanya kuwa kitu ndio huo mtihani. Basi maana KMC pale uwanja wao unatumia bilioni ngapi?
Alisema ni bilioni 9 lakini bado kuna phase 2 inakuja. Kwa maana ya taa bado hazijawekwa.
Mambo hayo ili usiku uchezwe.
Kwa almost inaweza kwenda hata kwenye bilioni 10, 12, 10.
Sasa hiyo inawezekana mtu akaipo kweli akawaza nini. Na kama mfano kama malengo ya Yanga malengo yao walituelezea vizuri kwa nini mpaka sasa hivi mchakato wao uwanja sababu GSM asikia alikubali kujenga uwanja.
Mstari.
Ila sasa hapo kuna jambo moja, Yanga anasubiri mradi wa Jangwani uanze. Ndio leo tuombe dua engineer atakuwepo. Hawajasikia ile leo. Na makubaliano ya serikali makubaliano kwamba unapoanza mradi ndio uwanja wao
Ili serikali nataka wajue wawekezaji wanaishia wapi ili Yanga waweze kuongezea.
unaishia wapi? Yaani Yanga uwanja upo, yani umeutia kwenye ule mfumo wa ujenzi wa Jangwani, ule mradi wa Jangwani, si ndio?
Walikataa kulipwa.
Kwa anasubiri mpaka ujenzi uanze, hii ndio ramani itoke ile ndio afanyaje? Sasa hapo tuombe dua, unajua miradi ya serikali. Atakubali Mama Samia, sangine akajenga Rais Momo. Sasa haya.
Mama akamaliza kashaondoka kabisa.
Ndio sababu kuna mambo mengi, mfano hapa ilikuwa kama mwendo kasi si nini, vitu vingi hapa nafikiri mwendo kasi hivi kutoka enzi ya naniliu. Nafikiri toka enzi ya JK tena ule muhula kwanza.
Kikwete. Mula kwanza.
Mpaka katoka kaja Magufuli ndio fanyaje?
Tumekamilika.
Kwa maana yake sasa unaangalia na hiyo miaka, je, hiyo miaka katu president atakuwepo? Maana si miaka 4 rais.
Mitano.
5. Kwa nini alichaguliwa tena hapa?
Nani Samia au engineer?
Engineer.
Aminne. Alafu akishamaliza muhula huu anagombania tena.
Huu ndio mwisho.
Huu ndio mwisho, anaenda kwenye uchaguzi wa kugombania muhula wake wa pili.
Uchaguzi tena. Muhula wa pili. Kama atakuwa na nia kubaki, maana yake kwamba sioni nani anakuja kumtoa. Nani atakubatwa na engineer hapa? Takula wenzake wanaweza. Mambo anafanya engineer hapa tu mimi na wewe atataka kutema kofi. Kama kipindi kile nataka Manji, nataka nani, nataka Kemi.
Okay.
Watu wote Manji. Kemi ndio nani? Ndio hiyo. Kwa maana yake ni kitu ambacho kinahitaji mtu kufanya kwa mapenzi zaidi, sio maslahi. Sio nzuri.
Kwa mimi nafanya, nikishaondoka itabaki tu jina langu.
Kama mimi nafanya ni mimi wanikumbuke tu. Najenga uwanja bilioni 30 Bunju, nitauita Mo Arena au Mo Stadium. Sitaki mnipe chochote. Pia naweza kama kampuni imekubali, baada hapo basi mnaachia uwanja wao, ya na pale unaweza kuomba katika mapato yao kuna asilimia inayorudi urejeshewe. Au mfano mwanzo unaweza kusema bana, mimi katika mapato nitakuwa nachukua asilimia labda 80, 20 mtakula nyinyi. Mpaka hela yangu utafanyaje? Si hapo madaraja pale imejengwa kama Kigamboni pale. Imejengwa na nani wale? NSSF wamejenga pale.
Mpaka wao wanachukua mpunga wao. Mpaka hela yao irudi na faida juu. Ndio pale pale nafika Kigamboni pale ndio tukaambia bwana haya kwanza leo bure.
Wafuatamisha So leo hii.
Tupige misele kwanza. Yaani sio leo tabule anza. Unajua mpaka male mdaja unaweza ukambua t. Sasa t mpaka isimame. Tikibao.
Oh, za ndani zikoje kuhusiana mtandaoni kumechafuka, thank you. Za ndani zikoje kuhusiana na Gamondi?
Hakukuwa na niliwa, hakukuwa na wasema yani hakukuwa na mawasiliano mazuri. Kwa sababu kuna vitu vingi vinahusisha. Sana hawamhukumu katika performance. Hawamhukumu huko. Sana tetesi zinazotoka kwamba ni mawasiliano ya kinidhamu. Shauri. Sasa mara nyingi mashabiki inabidi unapomtimua, unapomtoa mtu ambaye kafanya vizuri, unatakiwa uwe, sababu mwalimu bora siku zote aondolewi kwa alikuwa mjeuri, sio kiamka asubuhi amsalimie mtu. Watu wanamhukumu kwa matokeo. Mashabiki anataka matokeo, hataki masuala kwa kwamba alikuwa mkii, sio kwa mkia na nuna, hataki ya mambo. Sasa pia nao kuyaleta kwa mashabiki kusema kama tumechana na mwalimu kwa sababu gani? Kwa sababu ukisema kwa mechi mbili tu tumefungwa na Azam na Tabora. Lakini performance ukiangalia uwanjani, Yanga ndo kamiliki mchezo kuanzia mechi na Azam ile iko pungufu mpaka mechi na watu wanauliza pia, je, na Azam tungekuwa tumetimia na hakika tungepoteza mchezo? Mchezo mzuri. Pia unaweza kuuliza maswali haya. Kwa hiyo ukiona sasa timing sio nzuri, kwa hata kama mtu anakukera kiasi gani, unajua kuna wakati unaweza kuwa unaudhiwa na mwenzi wako ndani, lakini sasa na maudhi sasa nitaweza kusema kwa watu nimeacha. Yaani kisa nini? Wao walikuwa nikirudi hanipiki, watu wanaone mweu nini? Sasa hizo kesi hizo kuna chumba kimefumania huko na mpaka leo mkeo naye. Sema zuri. Bwana huyu kesi gani hizo? Ndio hizo sasa unavyoona hapa. Unavyoona hii kesi ya Yanga na mwalimu wao. Sana ni upande wa nidhamu. Kwamba sio anasema sasa hivi kapoteza ule mvuto kwenye chumba cha kubadilishia nguo sijui cha wachezaji, ndio kama hivyo Yaani kama amekuwa kidogo kama kuna poa poa. Sasa yale mshabiki hawezi kuelewa kwa sababu ukimcheki Gamondi kwanza ndio mwalimu ambaye kaja kamrudishia 5 za mwaka 2000 na ngapi ile 12. Ndio mwalimu ambaye kamdunda Simba mara 4 mfululizo. Toka aje mpaka sasa hajafungwa na Simba. Kabeba FA bila kufungwa, kabeba naniliu. Na Mamelodi umeona shughuli yake ile. Haya ni kikosi hakijatimia, lakini umeona pamechimika goli si goli. Yaani umeamua goli si goli. Afu useme wote tumeachana naye. Kwa kipi? Sio nzuri. Kwa hiyo timing sio timing nzuri. Na pia nikiangalia bado sijaona kuishiwa kwa ubongo wa Gamondi. Labda hayo mengine labda ya kinidhamu it's okay, lakini sijaona kuishiwa kwa ubongo wa Gamondi. Naona bado ana kitu cha kumalizia katika msimu na kuwapa kitu Yanga. Yaani unajua haileti taswira yani. Unakwenda kwenye mashindano magumu alafu uachane na Gamondi mlete mpya. Unajua mpya alivyo. Apangue kwanza kikosi, kwanza ampekue kwanza Pacome, ampekue sio na sio kushangaa mwalimu mpya kwamba yakuwa sana nafasi kwangu. Naondoka na niliu na fullback yangu nani Dickson Job. Sasa mtu tena makofi pale. Bora huyu ambaye tayari kishakuwa ana cream yake ile timu anaijua kwamba leo hii ukisikia Yanga mechi yote ngumu ya Yanga unajua kabisa fulani fulani, yaani unapanga list tayari. Shamba mzuri. Akija mwalimu mpya mpaka mje mjipate. Meacha pointi 8. Huku klabu bingwa huku ndio mambo haya tena kwa Mkapa atoke mtu. Mshapigwa 3 kwa ugenini tena kwa Mkapa atoke mtu, kutusumbua tena watu saizi. Kwa Mkapa atoke mtu. Kwa hiyo cha msingi nafikiri wakae wafahamishane sababu wale ule ni mwajiliwa wao na wale ni mabosi, wakae waangalie ambapo yeye anawaudhi, wazungumze katika njia ya adabu, nidhamu. Kwa siku bado anastahili kubaki kwenye timu yao, bado ana kitu cha kuwapa mpaka msimu umalizike. Baada hapo watakiwa wafanye sasa yani waangalie kwamba huyu msimu huu ndio utakuwa mwisho kwetu kwake. Alafu pia waangalie sasa mwalimu gani kipindi hichi sasa, ili kwa kumpa project ili msimu unapomalizika huyu anapoondoka tu aje mwalimu mpya. Lakini za ndani wanasemekana wapo kwenye mazungumzo na Mokwena. Hata nani watu Mokwena yule?
Kwenda siku Wydad.
Wenyewe wana kwa ile yenyewe. Yaani mdoto fisi mkono unaning'inia kama hivi. Mdoto anaweza kaanguka. Waarabu wenyewe.
Lakini pia kuna stories za kocha yule Algeria.
Hizo ni story tu. Hapo kuna wakati ali inabidi kufundisha ali, unajua ndugu yangu upo kwenye tasnia hii, ngoja mimi nikusanue akili moja. Katika kitu ambacho walichofanikiwa sasa hivi Dar es Salaam Young Africans. Nafikiri sio hizi Hizi mambo kuna mtu kazileta hizi. Huyu mtu hata alivyokuwa Simba kipindi kile hizi mambo alizifanya. Nimpe yani huyu mtu huyu, sababu moja ya elimu yake alisomea propaganda.
Yeah.
Yani wajanja, ni wataalamu sana wa kutengeneza propaganda, wa kupoteza maboya. Mfano kama sasa hivi kuingia mtandaoni, unasikia tena bao tatu.
Hapana.
Unasikia, unasikia ushindi wa Azam.
Hakuna.
Unaona stori zao tu eh? Hii ni propaganda. Afu mwisho siku naona mwalimu ule ule, mambo ni yale yale tu. Kwa nakusanua nakupa za ndani. Nyingi inakuwa ni propaganda tu, yani mnapoteza kwenye timing. Msifocus, yani mshikilie moja, mnapoa mengi. Kwa mkikaa vibaya sasa, amdiscuss tena Tabora. Discuss. Ule Gamondi kwa kosa lake nini? Mnaanza huko. Mwingine huko, nasikia nataka kumchukua Algeria ule. Mwingine huko, Makoena baba. Mwingine huko,
Aongea na bosi wake miezi miwili.
sema Manara naye si Yanga. Unaona inavyoitwa proper hiyo, yani ni propaganda. Na kipindi kile hata kati Simba ile Simba bora ilikuwa ikifungwa tu. Kuna mambo yanakujaga hapa. Sasa kukuta ugomvi wa Manara na Kitenge. Mkati Simba kapigwa tatu, mkati Simba kapigwa tatu, mnashughulika na ugomvi wa watu. Baba, tuache Simba tu. Mnasahau shughuli maisha mambo yao. Wakipiga mtu tano. Na hapa naona wakirudi tu piga mtu tano, shughuli maisha, mambo yanaendelea vile.
Lakini mambo hapo kwenye propaganda. Kwa Yanga roho yao ni Engineer Hersi. Ukimwataki engineer, kuna baadhi ya watu hawatakuelewa vizuri. Mfano Haji ame mention kabisa kwamba yeye na engineer miezi miwili hawaongei tokea engineer aliposema vile. Kwenye propaganda sawa. Lakini hii huoni kama inaenda kumharibia, kumuongezea chuki, kwa sababu kuna makundi mawili. Kuna watu wa Yanga ndio hiki ambacho anakuja kukifanya kwake. Huoni kama kinamharibia?
Yaani ujue cha kwanza ukishaambiwa inaitwa propaganda, maana yake unaangalia athari. Yaani kuna kitu kimoja unaangalia, mfano mimi leo hii Diamond ananiambia nenda kanitukane. Nenda kanitukane, jifanye kama umeondoka Wasafi. Naenda. Mimi siangalia athari kwa wale watakanitukana mashabiki. Mimi naangalia kwanza faida ya kile kitu nitakachokifanya. Afu madhali Diamond mimi nenda kaniruhusu, maana yake kwamba bado nitakuwa na nafasi naye kuzungumza tu vizuri tu. Tena nitakunya kweli huko. Nitashinda, nitakunya kweli. Sababu mimi si niko na peace huku. Hamna taabu. Kwa nyinyi huku mtajua yenyewe yenyewe. Mimi niko peace huku. Na mimi nitazima vipi haya ili kuwapoza nyinyi mashabiki? Kuna siku tutayapoza tena. Tumekaa na president. Atu fala sasa shughuli imeisha. Sisi hiyo sio Tanzania kama unavyoona kuku sisi. Yaani sisi nafikiri tumetengenezwa kama unavyoona. Yaani sisi wachache sana ambao ni likao la tafakarun. Ni watu wenye kufikiri wachache sana. Na ndio maana katika hivi vitu viwili havifanani. Ndio maana ilmu Mungu ameiumba ipo. Ila ufahamu ni jambo ambalo Mungu ampi kila mtu. Ni jambo ambalo Mungu anamruzuku. Ndio maana tunasemaga Rabbi zidna ilman. Ni Mungu nizidishie elimu, warzuquni fahman. Na unijalie. Umefahamu? Na uniruzuku nini?
Ufahamu.
Kwa jambo la kuruzukiwa kama kuna utajiri hivi, sio kila mtu anakuwa nao. Kwa sasa
Fantashi wa Mungu.
sisi Watanzania wengi kituangalia kitu ambacho Mungu ametunyima ufahamu. Ndio maana tunaweza leo hii hapa mfano tu, sitaki kuingia ukasikia labda watu mfano watu wanalalamika umeme, pa umeme, si ndio? Afu hapo hapo akatokea mtu zingine akatiziwa watu wa Bakana, yaani watu wa Nasa Temeke, watu wanasau, wanadini watu wa Nasa Temeke.
Yuaje?
Kweli sio kweli? Watu washama kabisa huko.
Madadala.
Kwa sababu sio watu, ni wachache sana ambao ni wanaweza kusema akaona kama hichi kitu mtu yani Mungu akupi shekhe. Yeye mpaka karibu naye Mungu.
Diamond na Bidii, Diamond na Bidii. Yaani mtu anahadisia kama alikuwepo.
Kuna mambo ya msingi hapo. Sasa kwa ghetto tena na baba kuna watu wengine wakachukulia tena mfano kama kina Lukamba wakatengeneza mpaka nyimbo na nyimbo ikatengeneza nyimbo kadiri tena. Ushafahamu vizuri?
Ukitamaki siku zimeisha.
Kwa hiyo sasa ukishasomea propaganda unakuwa unajua watu unaodili nao ni wa namna gani. Kwa lengo ni kuhamisha goli. Goli silipo mashariki tunapeleka magharibi.
Huko anacheza tu na goli.
Kwa watu wanatoka sasa mashariki na magharibi. Kwa watakutukana. Sasa siku mlitoa magharibi mnaweka kaskazini. Na ushafahamu vizuri, shughuli imeisha. Sio mfahamu vizuri? Kana kumbuka mwanzo tena anakuja Manara pale Yanga. Watu sio mgawanyiko. Sasa kwa nini wewe?
Au huyo nini, kuna wengine ambao kaza kwamba wewe tukisikiliza wewe mwache huyu mtu uko poa, huyu Yanga zamani huyo. Ushafahamu vizuri? Ndio sisi tuko namna hiyo. Yaani sio wote ambao Mungu katujalia tuna ufahamu. Tuna elimu tunazo. Watu wengi wamesoma. Ufahamu shekhe ndio mtihani. Yaani mtu, na ndio maana ufahamu kuna kama ni mtihani. Ndio maana hata kwenye mfano kwenye dini sisi ya Kiislamu, Mungu kuna mlango umefunguliwa nini wa itrafu. Yaani watu kupishana. Kwa sababu anajua kabisa kwamba anaweza akasema jambo mtume wake, lakini mapokeo yakawa tofauti, kwa sababu kila mtu anafahamu wake. Shona bwana, ndio maana bana, ndio maana tikisa ushafahamu mzuri.
Mtume kasema ndio cha shada kisimama.
Ndio kuna wale maswahaba ambao waliambiwa bana, nendeni mkifika nendeni mpaka kwenye mji fulani, alasiri mkaswalie,
Huko.
yani nendeni mpaka kwenye mji fulani. Kwamba nafikiri kufika njiani ikaadhiniwa adhana. Baadhi akasema sisi tunaswali hapa. Wengine mtume akasema mpaka twende kule. Kwa wengine wakaenda wakaswalia kule alasiri, wengine wakaswalia njiani. Kule kama mtume akamwambia wote mko sawa. Umefahamu vizuri? Kwa sababu wale wa kule wa njiani wamefuata ile Mungu anavyotaka.
Ufahamu.
Adhana imeadhiniwa hapo.
Upige nyingi.
Wale wa kule wamefuata maagizo ya mtume kwamba nendeni. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo mapokeo ndio tuko hivyo. Kwa hiyo sisi na mapokeo ndio ufahamu Mungu ndani yake. Sasa sisi ukiangalia 90% katika 100 wa Tanzania wengi, sangine wenye ufahamu basi waweza kawa sangine wana wachache. Tulobaki wote 0.0. Ndio maana mtu anaweza akaacha jambo la msingi kwa upumbavu tu mtu akaletewa. Ushafahamu vizuri? Yes. Kama kawa kwa upumbavu tu ukaletewa. Jambo la msingi mtu sangine analipigania. Jambo la msingi. Wako na mbona hawa wameshikilia hapa. Usipate na tabu hao. Baya, njoo na niliwe Harmonize, nenda kanisani. Basi hiyo kanisani tu ikawa mada huko. Watu wakaja kwa msingi, Harmonize ipo kanisani, kasha kusoma Uislamu, shughuli imeisha.
Mara mashehe hao wametoka wameibuka.
Salamu alaikum. Wewe Harmonize. Unaona sasa kuna vitu vya msingi hapo. Kwa hiyo sasa hii inaitwa maana propaganda. Na ndio maana hata kwenye mpira hiyo propaganda imeingizwa. Ukiona kwa sababu hakuna wiki mbaya ilikuwa kwa Yanga kama wiki ile waliofunga goli 3. Ile wiki kama unaiacha iende vivi, mambo yote yanaharibika. Mambo yote yanaharibika shekhe, haukai sawa.
Naharibika huko sikia vikao, mara kocha kugoma kwenda, watu wanalia,
Yaani mambo yote yanaharibika sababu ukiacha vile sababu si mnataniwa, mashambulio, mambo yote yanaharibika. Kwa hiyo ili uweze kurudi kwenye nafasi yako, lazima ndio ito propaganda hiyo.
pressure, Yanga amehama uwanja.
Tengeneza kitu ambacho kitaondoa ili muweze kukaa. Ndio mpaka sasa hivi ukiangalia unaonaje? Wameleta kwa sasa kutoka Chamazi kuja KMC, hii ni propaganda ambayo yani
Na ndo story sasa hivi kwamba watu wanaambia njooni ghetto
mwana mzuri. Nashukuru, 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 nashukuru. Kwa shamba mzuri hapo. Kwa hiyo inakuwa ni story. Kwa hiyo jifikirie.
Na leo Ali alikuwepo KMC
Sina kwambia jifikirie toka siku ile Yanga ilipofungwa. Story ngapi zimekuja za Yanga hapa?
mingi sana,
Kwanza zimeletwa ile sijui
Gamondi kufukuzwa
Gamondi kufukuzwa. Kikao Serena. Haya, imeletwa uwanja Kwama, Haji Manara wengine na niliu.
uwanja kwa Haji Manara haongei na Engineer Hersi
Kwa ni wao tu. Kwa hiyo sasa story 4, sijui 6 zote. Ukafuatilia story moja ya Tabora bao 3. Ishapita dakika 90. Lakini sasa ukiacha ile ndio inapoteza timing. Hata ubingwa unakuchukui. Kwa sababu watu hapa wataanza timu yako mbovu ina wazee. Kuona kweli mwingine unaona au ina wazee kweli. Yaani unachanganyikiwa. Mwalimu wewe unaweza kumtimua mwalimu pasipo kupenda, kumbe kutokana na pressure ambayo unafanyaje?
uliopewa.
Kwa sababu ukiwa ushakuwa mkubwa unajua kuhandle pressure. Si wanakuleta pressure hii, wanaizima hivi na wanaleta hivi. Kwa sababu sasa story sio mpaka Ahmed Ally ameingia kwenye mfumo wa Ahmed Ally. Na jana kachangia uwanja. Wakija huku ndo ghetto. Umeona vizuri kashasahau ya nini yale? Ya Tabora. Upo vizuri hapo. Ndio propaganda mdogo wangu.
Bwana Ricardo, shukrani.
Asante sana.